Yes bana, leo tumeweza kukutana na promoter wa Chaka tu Chaka, mwenyewe Mkojani bin Darwesh. Kwanza hongera kwa hatua kubwa ambayo umeamua kuja kivingine sasa hivi
Nashukuru sana, asanteni sana kwa kunipongeza pia.
kabisa.
Yeah.
Idea ilitokana na nini? Ilikuwaje ukaamua kwamba kusema kwamba sasa hivi nakuja na idea ya kuwa promoter na nitakuwa na promote wasanii ambao labda wamesaulika kidogo na nitakuwa nawapeleka nje ya mikoa ya Dar es Salaam?
Idea ni kutafuta hela. Idea ni kutafuta hela na kuona kwamba kuwashawishi vijana wenzetu tusiangalie sana Instagram, tuangalie maisha zaidi, kwa sababu Instagram haulipiwi kodi au haikupi ada ya mtoto, haikupi chakula. Kwa hiyo ukiwa unaishi kwamba da Instagram hapa nikipostiwa watu wataniona nimefulia, kumbe kuna mtu ambaye ana comment kwa wewe umefulia, hata bando lenyewe amekopa. Lakini wewe muda huo una milioni zako 10, 20 umetulia hivi, afu anatokea tu mtu ukimfungua hivi, unaona kabisa anakaa kwa shemeji yake. Sasa wewe na yule nani ambaye yuko understanding. Kwa hiyo ni kuhamasisha tu vijana kwamba sasa imefika hatua tutafuteni hela. Tutafuteni hela. Mwalimu anasoma na madiploma yake, lakini anachukuliwa anapelekwa sehemu huko ambapo kulala saa 2 kuna simba kuna nini, lakini anaenda anatafuta hela kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo iwe hivyo tu kwamba sasa imefika hatua wasanii Tanzania tumekuwa wengi, tukitegemea show za aina fulani sisi wengine tutadhalilika. Utajikuta msanii unaingia katika wimbi la madawa ya kulevya, stress, ulevi wa kupindukia, kwa sababu hauna kitu, unajikuta unaingia katika vitu vibaya. Kwa hiyo sisi tukaiangalia fursa, wenyewe wanasemaga sisi ni wasanii wa loko, ni wasanii wa ndani. Kweli sisi ni wasanii wa ndani, lakini pia tunashukuru Mungu Tanzania ina wasanii wa nje. Kwa hiyo wale ambao watajiweka kuwa wasanii wa nje ni kitu kizuri kupeperusha bendera, na sisi wa ndani pia tunatakiwa tupeperusha bendera huku ndani. Ndio tukapata hilo wazo la Chaka tu Chaka, tuwafuate vijana, tuwashauri wapate maokoto yao.
Kumchukua Mavoko ilikuwa ni wazo la Tin White kwa sababu ni ndugu yake, ama nyinyi we na Tini mlikaa pamoja na mkasema kwamba okay fine, huyu bwana tukianza naye tunaweza tukapiga maokoto ya kushatu
Lilikuwa ni wazo langu. Mimi nilikaa nikaangalia, Tini akasema sidhani kama msanii atakubali. Nikamwambia mimi naomba meeting tumfuate tuzungumze naye. Kweli tukafika mpaka nyumbani kwake. Unajua kiundugu mkiweka biashara mara nyingi mtu anaweza kaona huyu ananiletea undugu katika biashara. Kwa mimi nimeenda kama mtu baki, mwenyewe Mavoko ananiita mtoto wa kufikia. Kwa hiyo nikafika kwenye familia, nikazungumza naye, nikamuelewesha, nikampa contract, akaita management yake, wakaangalia mkataba wetu, akatutajia vipengele vyake ambavyo wanavitaka kwamba mimi nataka iwe hivi, iwe hivi, haki zangu nataka hivi, nataka hivi, nataka hoteli nzuri, nataka usafiri mzuri, nataka hivi. Tukazingatia strategy zote za msanii ambazo zinafanyika katika show.
kabisa. Baada ya clip ya Mavoko kutrend kuonekana akifanya show nje ya Dar es Salaam, watu wengi walizungumza vitu vingi na watu wengine wakasema kwamba amefikia hatua hii bwana, kweli msanii amepigika kweli kweli. Nyinyi zile comment mlikuwa mnazichukuliaje ama wewe umezichukuliaje?
Ndio maana ukiangalia video yetu tulikuwa tunacheka. Kwa sababu zile comment narudia tena, ambao wana comment muda mwingine mtu anakucomment hana hata 100. Kwa sisi tukawa tunawazoom tunacheka. Mimi nikawa nacheka kwenye zile comment kwa sababu tulichokitengeneza ndani ya siku 10 tunakijua. So umeelewa, nikawa nacheka na hadi msanii akawa proud kuonyesha bigi lake la hela, na akawa amekubali kuonekana. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa 200%. Yaani tumevuka 100, 200 kuzungumziwa Mavoko sasa hivi sisi kama mapromota tumefanikiwa. Bado mwenyewe msanii atakuja kuongea yeye akishakuwa tayari. Sisi tumefanikiwa.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pesa ambazo amezionyesha Mavoko, lile begi alikujaa hata kidogo, yani ni pesa ambazo alikuwa ameziweka tu juu juu ya begi, yani kama amezichomeka fulani.
Sasa unamjibuje wewe? Unaambia sawa. Si yeye amesema, lakini sisi ndo tunasema kwamba begi lilijaa hela. Sisi ndo tumesema, yeye kama amesema ameziweka juu juu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida wale watu wote pale uwanjani, na maana Mavoko karudi da na 100,000 au karudi na milioni au milioni 2. Siku 10 kabisa Mavoko karudi na milioni 2 da. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ni kiasi gani labda cha pesa mmepiga?
Hatuwezi kutaja. Yeye mwenyewe akasema atakuja kutaja kalipwa bei gani, kwa sababu mkataba ni siri. Wewe unalipwa bei gani na bosi wako?
Mimi nalipwa kama 500,000 tu.
Unalipwa, angalia ulivyojibu.
Kwamba hakuna usahihi hapo ndani.
Hakuna usahihi katika hela. Swala la hela unajua ni siri ya mtu na mwajiri wake. Kwa hiyo mimi nikiwa kama promoter nikianza kutaja hela za msanii tunazolipa, tutakosa watu katika show yetu. Tutakosa watu kuja kufanya. Utaona mapromoter friji bovu. Yeah.
Na zile show huwa yani mmeifanyaje? Ni watu wale waliingiaje mule ndani?
Si ni uwanjani, ni uwanjani.
Ilikuwa ni kwa sababu watu ni uwanja wa wazi ule.
Hapana, sio wazi, ni uwanjani.
Ilikuwa ni uwanjani.
Yeah.
Na kiasi gani cha pesa labda kwa mtu kiingilio?
Kiingilio chetu ni shilingi 2000, 3000.
2000
3000. Ukipata watu 8000 show moja.
pesa ya kutosha.
Jipigie hesabu umepata bei gani kwa watu 8,000?
8 kwa 2000 au 3,000.
3,000 na bei gani?
Mzigo mrefu sana, milioni kama 24 hivi.
Mzigo mrefu mara 10.
Mzigo kama 240.
Kwa ile show mlipiga siku 10 yani.
Siku 10 mfululizo. Unarudi na bei gani da? Kama promoter au kama msanii?
Hilo kapu hilo umetupa mzee wangu. Siku 10 mfululizo.
Siku 10 mfululizo. Yaani unaanza Jumatatu mpaka Jumatatu hadi Jumatano umemaliza show. Unarudi na bei gani mjini?
Hivi wasanii gani ambao unafahamu wengine ambao wanapiga hizi show za chaka kwa chaka?
Si wengine wamejitaja, mfano kama Nay wa Mitego, si amesema yeye amefanya sana. Si umeshanielewa, yeye amefanya sana. Tumekuja na muasisi Kingwendu amesema amefanya sana mpaka amerudi ana Prado, ana nyumba zake, ana nini. Yaani mimi naona yani ilikuwa ni kitu cha ajabu kuonekana Mavoko kufanya chaka tu chaka kwamba ni jambo la ajabu. Mbona mimi nafanya? Kwani mimi na endorsement ngapi? Yeah. Na vipindi vingapi kwenye TV mimi naonekana?
Tatizo watu wanachodoubt kwamba ukubwa wa Mavoko alipokuwepo mwanzo, alipotoka akawa anajitegemea mwenyewe, akaja na management yake yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku watu wakashangaa, hey, Mavoko imekuwaje tena mkoani?
Mbona nafanya? Kwani mbona viongozi wetu wa nchi na Mavoko yupi mkubwa? Saizi unaweza ukamwona Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko mkoani amesimama kwenye gari, mziki yuko pembeni, anazungumza na wananchi kwa sababu ni wananchi wake. Mheshimiwa Rais ametembea, amefika sehemu, amesimama anazungumza na wananchi kwa sababu ni wananchi wake. Shida iko wapi? Pana shida gani ikiwa kiongozi wa nchi Mheshimiwa Rais anasimama mkoani, wilayani, anazungumza na wapiga kura wake? Mheshimiwa Waziri Mkuu anazungumza na wapiga kura wake. Mavoko ni nani yeye asizungumze na mashabiki zake wa mikoani?
Na mmejipangaje labda kama management ya Chaka tu Chaka? Je, tutarajie labda kuna wasanii wengine ambao labda mtakuwa mnaenda nao mikoani kama
Wengi wengi tumetaja jamani, tuna Barnaba tutakuwa naye, tutakuwa na Kayumba, tutakuwa na Tundaman, tutakuwa na Baraka Da Prince, tutakuwa na ushabiki wa Yanga, tutamchukua pia naye kwa sababu ana mashabiki wake, una Yanga wapo kila sehemu. Kwa hiyo wewe unaona kwamba hii issue ni issue kubwa, na amekuja hapa tunamtangaza naye atakuwepo Chaka tu Chaka kupitia udhamini wa Muzo Furniture. Sasa mzaa tu mnakuja kupita sehemu mnakuta gorofa hili la Mkojani mnasema Freemason. Kumbe tunatafuta hela.
kabisa.
Yes.
Sawa, kwa haraka haraka endorsement ambazo unazo wewe Mkojani, to approximate, najua uweze kutajia kiasi exactly ambacho unaingiza kwa mwezi ni shilingi ngapi?
Sasa nikitaja tayari nimeweka maisha yangu hadharani.
Approximate.
Acrossment kwa Kiswahili ni nini?
Yaani tukadirie.
Ndio hiyo, kwenye makadirio sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kukadiria kwamba mimi naingiza kiasi gani. Kwa hiyo wewe jua tu mimi ni balozi na ninafanya vizuri katika karia yangu na ninapata hela na nilikubali kwenda Chaka tu Chaka, nikaona ni fursa, nikaenda kupiga hela. Kuna kipindi Shilole hapa alifungua mgahawa, watu wakaanza kucheka. Mfano mzuri tuliupata kwa dada yetu Shilole, msanii mkubwa Sister Du, amekuwa mama ntilie, lakini sasa hivi ni msanii katika ukitaja top 5 wa kina mama wasanii wa dada ambao wanamiliki mkwanja mrefu, huwezi kumkosa Shilole. Lakini tunaona vyanzo ambavyo vilianza watu wengi mlikuwa mna ignore. So mwacheni Mavoko awe tajiri mpya.
Sasa kwa nini show zenu zimekuwa kama local fulani hivi, hatuoni stage, msanii ana perform akiwa chini, nini tatizo nini?
Wewe umenuia leo. Si ni loko, ndio maana ya Chaka tu Chaka, si ni show loko. Na ndio maana stage Muzo Furniture amesema kama kelele ni stage, yes ni mtu wa furniture, ataweka furniture pale, ataweka stage ambao sasa msanii atakuwa yuko juu ya stage, tuone mtaongea nini.
Watu wanasema kwamba ile show mmeikurupukia
Hauwezi kukurupukia, kuna vibali. Yaani sasa hivi huwezi kufanya show bila kibali, afisa utamaduni, ulipie uwanja, ulipie ulinzi. Ni show ambazo zilikuwa tunatoka da tunajua kesho tunafanya pale, tunafanya pale, tunafanya pale, tunafanya pale. Chaka tu Chaka ina watu zaidi ya 50 nyuma ambao wanaratibu hizo show kukamilika. Tuna walinzi uwanjani zaidi ya 20 ambao wanalinda usalama wa wasanii. Yaani hii ni festival jamani.
Tukushukuru bwana.
Nashukuru jamani, natoka jasho jamani.
sana.